Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Diamond bado anazidi kuchafua hali ya hewa.
Yeah.
Watu bwana wamempokea kwa kushangazwa sana baada ya mwanadada Alicia Keys kuweza kumshirikisha kwenye albamu yake ambayo inaitwa Alicia, ngoma au track number 4, wimbo namba 4, ngoma ambayo inaitwa Wasted Energy. Sasa kwa kweli kulikuwa toka juzi na vitu vingi sana ambavyo vinaongelewa kuhusiana na hii ngoma.
Yeah. Kabisa.
Tuweza kuona kutoka kwa Alicia, kutoka kwa mume wake Alicia ambaye ni Swizz Beatz, lakini vile vile kutoka kwa watu baadhi, channel tofauti tofauti, majarida mbalimbali ikiwemo jarida la Grammy, au sio?
Yeah, waweza waliandika.
Wale wanaotoa tuzo za Grammy wale wenyewe waliweza kusema kwa kweli Diamond kaifanya album ya Alicia iwe ni kubwa sana. Lakini vile vile jamani, msinielewe vibaya kwamba Diamond amefanya albamu ya Alicia kuwa kubwa, hapana, ila Diamond kasupport kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ngoma yake inafanya vizuri na hata Alicia mwenyewe alisema kwamba inavyoonekana ni kwamba chaguo la mashabiki kwenye ngoma ambazo nimefanya kwenye albamu yangu ya Alicia, kwa kweli ngoma ya Wasted Energy inaonekana kuwa ni chaguo pendwa kabisa kwa mashabiki.
Inafanya vizuri kuliko zote. Yeah, of course.
Unaona, sasa tulimwona pia hata Swizz Beatz naye aliweza kuongea mambo mengi kadha wa kadha kwamba hiyo ni just part 1, kwa sababu mashabiki walionekana kulalamika sana na nini.
Okay.
So Swizz Beatz akasema hiyo ni part 1 jamani, kuna long version ipo.
Yeah, wavumilie.
Unaona, ya wavumilie tu. Na jana tuweza kuona kwamba amekinukisha kwa kusema kwamba sasa ni time ya kutoa hiyo long version.
Yeah, of course.
Diamond akaja akasema tulipue bomu tu mzee baba.
Yeah, anasubiri maanake wale wahusika ambao ni Swizz Beatz na mke wake wenyewe akisema kwamba hata sasa hivi Diamond yuko tayari kwa muda wote liachiwe.
Yeah. Yeah, yupo tayari.
Yeah.
Sasa ubalozi Ubalozi wa Marekani bwana.
Yeah.
Ubalozi wa Marekani na wenyewe wameweza kugusia kuhusiana na huu wimbo, kwa sababu si unajua tena ni kitu ambacho ni cha kushangaza kuona watu wao wanashirikiana na watu kutoka nchini Tanzania.
Tanzania maanake wana appreciate sana.
Wana appreciate kwamba hapa sasa tunaanza kuona kabisa kwamba kuna umoja ambao upo.
Kweli.
Wasanii kutoka Marekani wakianza kushirikiana na wasanii kutoka East Africa, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, inakuwa ni kitu ambacho kwa kweli ni cha kujivunia sana.
Okay.
Kwa hiyo sasa hawa watu baada ya msanii wao ambaye ni Alicia kutoa ngoma, basi ikabidi waandike kitu bwana kwenye akaunti yao ya Twitter.
Ya Twitter kule.
Kule kwenye Twitter kule wakaandika Kiswahili kwamba inafurahisha sana kusiwa kubumu bongo.
Yeah, Kiswahili lazima ajue. Yaani ukiwa balozi lazima ujitahidi kujua lugha ya ile nchi ambayo unaenda.
Yeah. Okay.
Kama unaongea Kifaransa na wewe lazima uwe unajua Kifaransa.
Kweli.
Yaani lazima ujitahidi ujue.
Yeah, sasa anasema kwamba inafurahisha sana kuona msanii wetu Alicia Keys anamshirikisha msanii wa Kitanzania Diamond Platnumz. Inafurahisha sana kuona msanii Alicia Keys anamshirikisha msanii wa Kitanzania Diamond Platnumz. Alafu akasema ngoma ni kali sana, ngoma jipya la Wasted Energy ni moto. Unaona, alafu baadaye wakaandika tena kwa Kiingereza kwa sababu kuna watu ambao labda hawaelewi Kiswahili huko kwao huko, au sio?
Hawaelewi, yeah, of course, kabisa.
So akasema kwamba great to see American artist Alicia Keys collaborating with Tanzanian artist who is Diamond Platnumz.
Okay.
Unaona, alafu akasema kwamba new track Wasted Energy is fire. Unaona eh? Sasa ya ndo kitu ambacho hawa watu wameweza kukiandika kwamba kwa kweli inafurahisha kuanza kuona kwamba sasa hivi kuna umoja ambao unaendelea kati ya Marekani pamoja na Bongo.
Hatari. Inafurahisha sana. Okay. Kwa maana yake Marekani imemshirikisha Mtanzania, msanii wa Marekani amemshirikisha Mtanzania na sio kwa kipindi kile Diamond amemshirikisha Omarion, kamshirikisha Ne-Yo, kamshirikisha Rick Ross.
Maanake ni Tanzania imeshirikisha Marekani.
Maanake hao ubalozi walifurahi, lakini naona si ndio wamefurahi zaidi kwa sababu ni msanii wao.
Walifurahishwa sana.
Ndio amemwa Diamond ni bora nifanye naye collab, lakini unajua mtu uliwahi kusema, ilikuwa ni lini ulisema kwamba kushirikishwa, yani kwa mfano kama Diamond kushirikishwa vile ni heshima kubwa sana, tofauti na yeye akishirikisha.
Msanii wao sasa.
Kwa sababu yeye ndo maanake yeye ndo ameonekana ni kwenye ngoma yangu anaweza kafaa mtu fulani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni bora zaidi kuliko yeye.
Kwamba yeye ameonekana ni bora kuliko wengine.
Ya kushirikishwa manake unapewa heshima fulani hivi.
Yeah.
Lakini kushirikisha ni jinsi unavyoelewana nao yule mshikaji, umemlilia, umetoa hadi na hela, umepiga akakwambia hata deki nyumba yangu siku tatu, ukadeki, ukafanyeje, ili mradi tu.
Labda umemlilia, umenyenyekea, bwana nisaidie. Nani ajua ni nyuma ya kamera?
Nyuma, kwa maana hatujui mtu kupata paka collab na mtu mkubwa, ujue amepitia changamoto gani. So che kama yule si King 99, King 98 anasema kwamba ilikuwa ni rahisi sana kumpata Diamond, unaona?
Ya King sana.
Ikabidi amtumie Davido. Davido ndo kidogo amefanya connection, akamempata. Huenda angekuja moja kwa moja bila kumtumia Davido, angepewa hata kazi ya kusafisha bustani hata wiki mbili.
Angideki nyumbire.
Baadaye unafanya kwa sababu unajua kwamba mwisho wa siku nataka kitu kilicho kizuri zaidi. Kwa Diamond lazima hapa onyesho watu, ndio maana hadi ubalozi wa Marekani nchini Tanzania wamesema kwamba hongera sana kijana, kwa sababu msanii kutoka Marekani kumshirikisha Mtanzania ni kwa mara ya kwanza.
Yeah, ni kwa mara ya kwanza. Na lakini vile vile nilikuwa nataka niongee nini hapa kwamba lakini vile vile tunakumbuka kipindi ambapo Diamond Platnumz anaanza mziki.
Yeah.
Hii ilikuwa ni moja kati ya ndoto yake kwamba one day aje kuwa msanii mkubwa, aanze naye kutafutwa.
Yeah, kabisa.
Unajua zile, kwa sababu tulianza kuona, tulikuwa tunaona kabisa kwamba yeye ndo ana hustle kutafuta watu.
Watu wa wasanii wakubwa ni
Lakini leo hii amefikia katika sehemu ambapo ni yeye kidogo anaanza kumtafuta.
amepata heshima.
Japokuwa kaimba kidogo kama ambavyo watu wanasema, lakini ile inatosha kabisa kumtangazia jina lake.
Na yeye kumbe na Swizz Beatz, kulingana na Swizz Beatz alichokisema, Swizz Beatz yeye ndo alitaka kwamba aimbe kile kitu kipande kidogo, labda huenda kwa sababu ya lugha kama alivyokuwa anasema watu wengine, au kwa sababu ya beat aliopewa jinsi ya kupita nalo ikawa kama vile changamoto, ikabidi aimbe ile sehemu ambayo ilikuwa ni ndogo sana, sekunde kama 26 27 hivi.
Yeye ndo aliyetaka. Kuna sasa huyu unaona shabiki wa Diamond akaja akaandika kwamba ubalozi wa Marekani wamesema kwamba inafurahisha sana kuona msanii Alicia Keys anamshirikisha msanii wa Kitanzania ambaye ni Diamond Platnumz. Wakasema kwamba goma jipya la Wasted Energy ni fire. Alafu hapo hivi naona sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba kawaida, yani hadi achukue tuzo za Grammy ndio tutakubali.
Yaani kama huwezi kukubali kwa kitu kidogo, hata kwa kikubwa huwezi kukubali. Kwa hiyo yani maana yake
Yani hata kama akisema achukue leo matuzo 10 atasema hamna.
huwezi kukubali yani ya hiyo mbona
Tunataka mbona ngoma zake hazitembei.
ngoma zake siku hizi YouTube zinaishia si ngapi, zinakaa siku ngapi ndo zinafikisha views kadhaa. Lakini yani kutoka tukubali hata kwa hicho kidogo alichokifikia tukua appreciate, kwa sababu kibongo bongo hakuna mtu ambaye alishawahi kufanya na wasanii wakubwa tofauti na Alikiba kufanya kazi na R. Kelly na yani wakubwa wa Marekani.
Okay.
Alikiba na R. Kelly, kuna wakina AY pia na Diamond pia
AY huko. Wasanii wapo wengi ambao wameshafanya kazi.
wameshafanya. Lakini ambao unaona ana collab nyingi na watu wakubwa wenye majina anaweza kuwa ni Diamond.
Yeah.
Yaani wakina Rick Ross, Omarion, Ne-Yo, ya kwa haraka haraka Tanzania.
Kwa haraka haraka jamaa. Labda wapo wengine lakini kwa haraka haraka huenda akawa ni
Okay. Akaweza kuwa ni Diamond ambaye anaweza akawa anaongoza kwenye hizo collaboration na watu wakubwa nje.
unaona?
Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba WCB Wasafi tunapiga vita zenye faida tu basi. Sasa kwamba tunamshukuru sana, tunashukuru sana ubalozi wa Marekani na kwa kutambua ukubwa na thamani ya giant wetu wa Kitanzania, Afrika na duniani kote, Simba Chibu D Chibu D. Afa akacheka. Anasema kwamba wewe simu unajua kuposti picha na kuchati, unaonaje hii? Acha kazi ziendelee, kwani ubishi ni nyimbo tu. Sisi hatufanyi bali tunafanya kazi. Relax. Kuna mesa kwamba ubalozi wa Marekani hawawezi kuandika goma jipya. Hiyo ni edit. Kwa ubalozi wa Marekani, sio unajua wamishi bongo, wanajua ni kihuni na wenyewe.
Yaani Kiswahili lazima aandike goma.
Tukiandika ni goma jipya.
Unakuta unajua walioko pale unajua labda wanahusisha watu wa Tanzania, tunaandikaje hapa si nini? Andika goma jipya hapo. Unajua Tanzania hata kama ni mzee bado anakuwa ana tabia zile za kihunihuni.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.